Usipoifanyia kazi kwa haraka, maana yake inaweza ikaja kuwa kubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Watu wengi wanaoingia kwenye changamoto za kifedha huwa wanachelewa kuchukua hatua za haraka. Matokeo yake wanajikuta sasa wamefika situation ambayo hawezi kufanya kitu chochote kile. Huwa nasema siku zote kwamba tatizo lolote lile jaribu kulitatua kabla halijawa emergency. Tatizo lolote likigeuka likawa emergency ni tatizo, hata la kiafya. Kuna mtu anaweza akasikia tumbo linaniuma au kifua sio kinaniuma, akasema nitaenda tu hospitali, nitaenda hospitali, nitaenda hospitali. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akienda anaambia sasa una kansa, ungewahi mwaka juzi ungepona, lakini sasa hivi imeshafika hatua mbaya. Kwa maana yake ni tatizo ambalo lingeweza kumsaidia, angeweza kupona, lakini amelipuuzia. Na fedha ni hivyo hivyo. Kwa kuna mtu inawezekana dalili anazisikia, akasema limradi sijafa, hamna shida. Litakapokuja kuwa tatizo kubwa, ndio utagundua hata akili haiwezi kufanya kazi, afya yako inazorota, na unajikuta ni mtu ambaye huna furaha. Kuna wazidi. Unakuta mtu umri kama wewe unamwamkia, lakini anakuambia bwana tuko sawa, au mimi ni mdogo kuliko wewe. Lakini kwa sababu ya madeni ameingia kwenye msongo wa mawazo. Kuna watu mpaka wamejiua kwa ajili ya kudaiwa. Kwa hiyo hii biashara kusema zoea tu madeni, madeni hayaui, sio kweli. Madeni yanaua, madeni yanaleta afya mbovu, madeni yanaharibu mahusiano, madeni yanafanya vitu viwe vibaya kwenye maisha ya mtu, madeni yanawakimbiza watu kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo ukiona hii dalili, maana yake jaribu kujichunguza na ujue kwamba pengine kuna mahali unatakiwa urekebishe kwa haraka sana kabla hujachelewa. Namba tatu, kama kila wakati unajisikia unakuwa na stress zinazohusiana na mambo ya fedha. Yaani wewe matatizo yako mengi, stress zako nyingi, msongo wako wa mawazo mwingi unatokana na masuala mazima ya fedha. Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba, kinachokusumbua kwenye akili yako ni kuwaza kuhusiana na fedha, kuwaza kuhusiana na fedha. Saikolojia inaonyesha kwamba stress nyingi za wanadamu sasa hivi duniani zinatokana na mambo mawili makubwa, mahusiano na fedha. Na mara nyingi ukienda kwenye mahusiano ukichunguza zaidi utakuta fedha inahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa maneno mengine, ukijikuta kila wakati, yani wewe stress zako zinahusiana na mambo ya fedha, unakosa usingizi kwa sababu ya fedha. Kila kitu, yani unakosa raha kwa sababu ya fedha, unashindwa kujiamini. Lakini ukiangalia sababu ni nini? Ni mambo ya fedha. Stress zako nyingi zinatokana na mambo ya hela. Ina maana kama hauko kwenye tatizo kubwa, tatizo kubwa linakunyemelea. Ina maana usipochukua hatua za haraka sana, unaweza ukajikuta umeingia kwenye changamoto kubwa ambayo baadaye ukashindwa kutoka. Namba 4, ambao unaweza kuangalia kama dalili, haujui pesa zako zinakwenda wapi. Haujui pesa zako zinakwenda wapi. Yaani kuna watu pengine tangu umeajiriwa. Unaajiriwa leo na mwaka wa 10 tangu kwenye ajira. Mwingine una miaka 3 tangu kwenye ajira. Lakini nikikuuliza, tukijumlisha mishahara yote uliyolipwa kwa miaka 10 iliyopita, alafu nikwambie jumla ya mishahara yako ni hii hapa, hebu niambie hii pesa imeenda wapi? Ukijaribu kuangalia kwenye maisha yako hakuna kitu kinachoonekana kinachofanana na huo mshahara. Au wewe unafanya biashara, unauza, unaingiza pesa, unauza, unaingiza pesa, lakini ukiangalia huoni kitu kinachofanana na kiwango cha pesa unayoipata. Tafsiri yake kuna kitu kimekosekana kwenye mfumo wako wa kifedha. Na hapo wengine wanatoa wasingizia, wanasema unajua kuna chuma ulete, si kuna nini. Hapana, wakati mwingine ni kukosa tu nidhamu ya kawaida ya fedha. Kwa hiyo ukiona haujui pesa zako zimeenda wapi, zinafanya nini. Leo tuko mwezi wa 6. Angalia Januari mpaka Mei umeingiza kiasi gani? Alafu jiulize hizo pesa ziko wapi na zimefanya nini. Ukiona unashindwa kujielezea kwa ufasaha, maana yake kuna tatizo kwenye mfumo wako wa kifedha. Na ukileta uzembe ukapuuzia, maana yake utakuja kugundua wakati umeshachelewa. Kumbuka nilichosema mwanzoni, kwenye mafanikio ya kifedha ufanikiwi tu kwa sababu unaingiza kiwango kikubwa, unafanikiwa pia kwa sababu umeanza mapema. Time is a factor inapofika kwenye swala la kifedha. Ndio maana unaanza mapema ni rahisi sana kufanikiwa. Ndio maana wewe ukistudy watoto au familia za wafanyabiashara waliofanikiwa wengi, wanaanza kuwafundisha watoto wao wakiwa bado wadogo. Kwa nini? Wanajua kwamba muda ni wa muhimu sana inapofika kwenye swala la kifedha. Kwa hiyo wewe ukichelewa, ukachelewa kufanya, ni kweli utafanya, lakini hutapata matokeo sawa sana yule ambaye alianza kufanya kabla yako. Jambo la tano au dalili ya tano unatakiwa kuiangalia ni kwamba umeanza kuwakimbia wanaokudai. Umeanza kuwakimbia wanaokudai. Yaani wewe ni mtu ambaye umeanza sasa kukimbia watu ambao, kimbia hapa maana yake nini? Maana yake umeanza kukimbia, kuna maeneo huwezi kutembelea siku hizi, hawakuoni. Wakikuuliza sema niko busy, niko busy, lakini unajua kabisa kwamba ukitokezea pale kuna mtu anafanya nini? Anakudai.
Umeanza kubadilisha njia, na wewe mwenyewe ndio unajijua. Umeanza kubadilisha njia za kupita. Wengine wanabadilisha gari namba za simu. Kila siku ana simu namba mpya. Nini? Siku hizi sipendi Airtel bwana, napenda Voda. Siku hizi sipendi Voda bwana, napenda Tigo. Siku hizi sipendi Tigo, napenda Halotel. Kila siku anabadilisha namba. Kumbe anachokimbia ni nini? Madeni. Kuna watu hata nyumba za ibada anakuwa wa mwisho kuja, wa kwanza kuondoka. Kwa nini? Anaogopa sikutana na mtu anayemdai. Wengine hata kwenye magrupu ya WhatsApp hawezi kuchangia. Anatamani kweli atoe point na muuma, lakini anasema nikitoa tu point huyu ameshanijia kwenye inbox atajua niko hewani. Mwingine hata status anaogopa kuweka, kwa sababu akiweka tu status amependeza, anaulizwa unapendeza wakati nakudai. Ukidaiwa unakuwa kama mtumwa, ni mtu ambaye unakuwa huna raha kwenye maisha. Sasa ukiona umeanza kukimbia wale ambao wanakudai, maana yake tafsiri yake umeanza kuzidiwa na hayo madeni. Tafsiri yake usipochukua hatua za haraka utaingia kwenye matatizo makubwa sana ya kifedha hivi karibuni. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba katika hizi dalili ulizonazo, hebu ziangalie hapo kama umeziandika vizuri. Hebu ziangalie hizo dalili. Kukopa mara kwa mara kwa mahitaji ya msingi, kukopa ili kulipa madeni, kujisikia kuwa na stress za mara kwa mara za kifedha, haujui pesa yako inaenda wapi, kuwakimbia wanaokudai. Hebu ziangalie hizo dalili tano. Ukiona una dalili kuanzia 3 kwenda juu, maana yake wewe unahitaji msaada wa haraka. Hata kama unajifariji namna gani, maana yake kama ungekuwa umekuja hospitali tunasema huyu sasa anahitaji emergency case. Ina maana kuna vitu vinahitajika uvifanyie kazi kwa haraka ili uweze kujiepusha na kuingia kwenye hizo changamoto. Sasa labda tujue swali hapa, kwa nini watu wanaingia kwenye changamoto za kifedha au kwa nini watu wanaingia kwenye madeni? Sababu gani zinasababishaga watu waingie kwenye madeni? Sababu ziko kadhaa, lakini nitakwambia chache. Ya kwanza, watu wanaingia kwenye madeni kwa sababu ya kutokuwa na akiba. Inakuwaje? Yaani mtu anapata dharura, alafu hana akiba ya kutatua ile dharura, kwa matokeo yake yanatokea ni nini? Inabidi akope sasa ili atatue ile changamoto. Na wako watu wengi sana wanaingia kwenye hizo changamoto za namna hiyo. Juzi kutana na mtu hapa ananiambia alikopa milioni 10, na alipokopa kwa sababu alipata dharura, mke wake alijifungua akapata changamoto wakati wa kujifungua, akahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya mke wake, na mtoto aliyezaliwa pia alikuwa na changamoto. Kwa akakopa milioni 10. Alikopa milioni 10, wakampa riba ya 20% kwa mwezi. Naye akaona anaiweza. Wakati amekuja kuongea na mimi alikuwa anadaiwa milioni 18. Swali nikamuuliza swali la kwanza, kwa nini hukuwa na akiba yoyote wakati mke wako anaendelea kuwa mjamzito? Kwa nini hukukata bima ya afya? Akasema nilikuwa naona tunaweza nikamudu. Sasa ndivyo ambavyo hata wewe sasa hivi nikikwambia kwa nini usiweke akiba, utasema mimi na muda wa maisha. Wengi wanaingia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu hawana akiba. Kwa hiyo emergency inapotokea hana sehemu ya kuanzia. Matokeo yake, unajua mtu akiwa kwenye shida, labda ni mgonjwa, riba yote sasa hivi ukisema riba 20%, wengine mmeshtuka hapa. Mnaona kama vile haiwezekani, mtu unakubalije hiyo? Siku ukiwa na shida utagundua kwamba utaikubali bila hata kusema chochote. Siku pale baba yako, mtoto wako, mume wako, mke wako amezidiwa na unaambia bwana, tusipomfanyia operation jioni ya leo, kesho anaweza asifike, anaweza akafariki. Nini kitatokea? Utachukua hata riba ya 25%. Kwa nini? Kwa mara nyingi watu wanaingia kwenye matatizo kwa sababu hawajaweka akiba yoyote kwenye maisha. Kwa hiyo moja ya kitu cha kukufanya wewe ukiingie kwenye changamoto za kifedha ni kuishi bila kuweka akiba. Na nitakuja kuelezea baadaye vizuri, unielewe vizuri. Lakini cha pili, kwa nini watu wanaingia kwenye matatizo ya kifedha ni kwa sababu ya kutaka kuishi maisha ya kujionyesha. Yaani anataka kuonyesha watu kwamba yeye ni mtu fulani hivi ambaye amefanikiwa sana. Ni mtu fulani ambaye maisha ameshayapatia. Ni mtu fulani ambaye ameshapiga hatua katika maisha. Lakini ukweli ni kwamba anajua kabisa kwa level ya kipato alichonacho hastahili kumiliki simu ya shilingi milioni 1. Anajua kabisa. Lakini watu watanionaje? Watajuaje kama nimefanikiwa? Anaenda ananunua simu ya milioni 1. Tena wakati mwingine ananunua, anamwambia lipa kidogo kidogo tutakupatia. Kwa maisha ya kutaka kujionyesha. Watu wengi sana hasa young professionals wao waliotokea mavioni na nini na nini, waga nikiongea nao nawaambia kwamba unakuta watu wengi akianza kazi, cha kwanza akifika kwenye kazi wanaambia unaweza ukakopa mkopo. Cha kwanza mkopo anakopa, anaenda kununua gari. Ukimuuliza kwa nini unanunua hiyo gari, hana sababu ya msingi. Ni kwa sababu tu anataka aonekane naye amefanikiwa, ameanza kazi na amefanya nini? Amefanikiwa. Lakini kwenye elimu ya fedha Maanake amefeli kwa kiwango kikubwa sana. Na nitakuja kuonyesha baadaye kati ya makosa makubwa ambayo watu wanayafanya ambao yanawaingiza kwenye umaskini wa muda mrefu ambao baadaye wanashindwa kutoka, au kama watatoka, watatoka umri ukiwa umeshaenda sana. Kwa hiyo kuishi maisha ya kutaka kujionyesha, ya kutaka kuwaonyesha watu kwamba umefanikiwa ni chanzo kingine kikubwa sana cha watu kuingia katika matatizo ya kifedha. La tatu, kwa nini watu wanaingia kwenye matatizo ya kifedha ni pale ambapo majukumu yake yanaongezeka lakini kipato chake hakiongezeki. Yaani wewe umeongeza majukumu lakini kipato chako hakijaongezeka. So let's say wewe ni mwanaume, ulikuwa na kipato cha aina fulani, kilikuwa kinakutosha, lakini sasa umeoa, umekuja umepata mtoto wa kwanza, umekuja umepata mtoto wa pili. Majukumu yanaongezeka kwa kasi kuliko kasi ya namna ambavyo kipato chako kinaongezeka. Hapo hutamhitaji shetani yoyote wala hutamhitaji mtu yoyote akuroge. Yaani wewe tayari umeshajitengenezea mazingira ya kukaa katika umaskini. Ya nne, nini kinasababisha watu wengi waingie kwenye changamoto za kifedha? Ni pale ambapo anatumia zaidi kuliko anavyozalisha. Kumbuka mwanzoni nilisema utakuwa tu upande mmoja wapo, either unauza au unanunua. Na kila unapoamka asubuhi mpaka jioni lazima unauza na unanunua. Kwa hiyo umaskini ni matokeo ya kununua zaidi kuliko unavyouza, na utajiri wa kifedha ni matokeo ya kuuza zaidi kuliko unavyonunua. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni mtu ambaye unanunua zaidi kuliko unavyouza, maana yake lazima utaingia kwenye changamoto ya kifedha. Na nikakwambia jaribu kujitafakari kuanzia wiki hii inaanza mpaka sasa hivi, leo tuko Jumamosi. Angalia vitu ulivyouza, na nikisema kuuza simaanishi tu bidhaa, unaweza ukauza huduma pia, unaweza ukauza ujuzi, lakini ni vitu vingapi umeuza vya thamani ya kiasi gani, na vitu vingapi umenunua na vya thamani ya kiasi gani. Kwa sababu utanunua chakula, utalipa gharama ya usafiri, utalipa gharama ya umeme, utalipa gharama ya maji, vitu vingi, utakuta pesa yako imetoka. Sasa angalia umevinunua vingapi, alafu angalia umeuza vingapi. Hiyo itakupa picha kwamba kama utaendelea na mfumo wa maisha wa kununua zaidi ya unavyouza, umaskini lazima uwe sehemu ya maisha yako. Lazima utakutana tu na tatizo kwenye eneo la kifedha. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye hizo changamoto kwa sababu ya kununua zaidi kuliko ambavyo wanauza. Sasa kuna personalities au aina tano za watu inapofika kwenye swala la matumizi ya fedha. Aina tano za watu inapofika kwenye swala la matumizi ya fedha. Aina ya kwanza tunawaita spenders, au kwa Kiswahili unasema watumiaji hovyo. Watumiaji hovyo. Hawa ni watu ambao wanaamini kwamba pesa inakuja ili tuitumie, kwa sababu kuna nyingine itakuja kesho. Hawa ndio wana ile falsafa wanasema itumie fedha ikuzoee. Ndio hawa hapa, kwamba wanaamini pesa ikija inatumiwa. Yaani hawa pesa inaingia mfuko wa kushoto inatokea mfuko wa kulia. Hawa ni watu ambao hawawezi kukaa na hela. Yaani akikaa na hela utamwona tu amebadilika, anakuwa kama ana mawenge fulani hivi, yaani hawezi kutulia. Anatafuta namna ile pesa kama ile pesa inapiga kelele mfukoni kwamba bwana, mbona sijazoea kukaa muda mrefu huku, nitumie ili niweze tumalizane. Kwa hawa ni spenders, na wako watu wengi sana ambao ni maspenders, ambao leo unaweza ukampa milioni 10, lakini baada ya siku 5 asiwe na hiyo hela, baada ya siku 10 asiwe na hiyo hela, baada ya mwezi akaipoteza kabisa, na hakuna dalili yoyote inaonyesha kama alishakushika hiyo pesa. Sasa spenders au watumiaji ovyo ni attitude, ni mtazamo ambao anakuwa ameujenga kwa muda mrefu. Usipouondoa unaweza ukafikiri haufanikiwi kwa sababu hauna pesa, kumbe haufanikiwi kwa sababu ya aina hii ya personality, ni namna ulivyojijenga kwenye maisha yako. Pili ni watu ambao tunawaita wanaopenda kununua vitu, shopaholics. Hawa ni watu ambao wanaamini katika kumiliki vitu. Yaani yeye akiwa na pesa ni wakati sasa wa kumiliki vitu ambavyo alikuwa anavitamani kwa muda mrefu. Kwa hiyo utakuta akipata tu hela, cha kwanza anaenda kununua viatu, atanunua pochi, atanunua nguo, ataenda kununua saa. Na unakuta vitu vingi anavyovinunua sio kwamba anavihitaji. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba watu wengi wananunua vitu wasivyovihitaji kwa pesa ambazo wamezipata mara moja ili kuwafurahisha watu ambao hawafuatilii maisha yao. Yaani unakuta wengine hata mko hapa, unakuta kuna vitu viko kule nyumbani umevinunua, baada ya kuvinunua ndio unajiuliza kwamba hivi kwa nini nilinunua hii nguo? Hivi kwa nini nilinunua viatu? Hivi kwa nini nilinunua hii pochi? Hivi kwa nini nilinunua hichi kitu? Yaani baadaye unagundua kwamba haukuhitaji kabisa hicho kitu. Lakini kila ukipata pesa, cha kwanza Kunakuwa kuna kitu kama kinakusukuma, lazima ununue, lazima uwe nacho, na unajikuta unapoteza pesa nyingi sana kununua vitu ambavyo ukweli ni kwamba hauvihitaji kabisa kwenye maisha yako. Wako watu ambao hawawezi kukaa na pesa kwa sababu ni watu ambao wananunua vitu. Kuna watu ambao anaweza akatoka hapa na hela, hajapanga kununua chochote, lakini mtu akipita hapa sasa hivi akaanza kuuza vitu, utakuta ameshanunua, na utasikia hiki nilikuwa nakitafuta sana, lakini hakuwa na huo mpango hapo mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu ni personality, ni psychology ambayo mtu imemjengea kwamba ukiwa na pesa, ili kuonyesha kwamba una pesa, lazima ununue vitu. Lakini ya tatu ni watu ambao tunaita watu ambao wana madeni, watu wenye madeni au wenye utumwa wa madeni, watu ambao wako kwenye utumwa wa madeni. Hii ni aina nyingine ya watu ambao wapo. Na kuwa kwenye utumwa wa madeni sio lazima uwe mtu ambaye labda hauingizi fedha. Hapana, unaweza ukawa unaingiza fedha tu lakini bado ukawa na madeni mengi tu. Na kama nilivyoeleza mwanzoni, kuna aina mbili za madeni, kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Madeni mabaya ni yale unayokopa kwa ajili ya kwenda kununua vitu ambavyo havikuingizii pesa tena au havikuongezei thamani. Madeni mazuri ni yale ambayo unakopa kwa ajili ya kwenda kuwekeza mahali au kufanya kitu ambacho kitaongeza thamani ya hiyo pesa ambayo umekopa. Kwa hiyo kuna watu ambao wana madeni, kuna watu wana madeni miaka 10, miaka 20. Hakuna point katika maisha yao ambao wamewahi kukaa wasio na madeni. Haiwezekani. Kila siku wana madeni. Na again, nasisitiza tena, hapa sizungumzii madeni ya kibiashara, nazungumzia madeni ambayo ni ya kuconsume, madeni ambayo unatumia. Unanunua, unakopa deni ili ununue nguo, unakopa deni, unakopa pesa ili ununue simu. Hayo ndio madeni ninayozungumzia, madeni ambayo hayana faida katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi katika hiyo hali na siku zote wao ni watu wa madeni kuanzia Januari mpaka Disemba. Anakopa hapa, anakopa hapa. Kuna wengine mpaka wamezoeleka kabisa, wanajulikana. Akikupigia simu tunajua atakuwa anataka kunikopa huyo, kwa sababu tayari ni tabia yao ambayo ipo kila siku. Na ya tano ni watu ambao ni ya tano au ya nne? Ya nne ni waweka akiba, savers, watu ambao wanaweza kuweka akiba ya pesa yao. Na baadaye nitazungumza sana kwa mapana kuhusiana na namna unavyoweza kuweka akiba, umuhimu wa kuweka akiba na njia unazoweza kuzitumia kwenye kuweka akiba.
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.